J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Simba Sports Club amepata pointi 3 na amepata magoli 3.
Unafikiri kwa nini Simba leo amekuwa na kiwango bora na kupata goli 3?
So far so good, nafasi ya pili ni ya Simba Sports Club kimataifa, kwa sababu Azam FC amepata nafasi msimu uliopita, ametolewa na timu ambayo ipo safari za visiwa vya Shelisheli, wamepigwa nje ndani pale Chamazi amekuja kujisalimisha.
Mi nadhani ni kujituma, kwa sababu shida sio nani anacheza uwanjani. Ina maana kila mchezaji kama alivyosema kocha kwenye press yake ya jana kwamba yeyote aliosajiliwa Simba ni kwa ajili ya kuipambania timu, na hilo wachezaji wanalidhihirisha siku hadi siku, hususan mechi ya leo.
Kwa hiyo bila shaka huyu anaenda kuwakilisha timu ya taifa, mtu sahihi mwenye performance sahihi. Simba Sports Club amefika robo finali karibuni mara 4.
Wewe unaona kina Chasambi, unaona anawaamini kina Kameta, unaona wanaingia wanatoa jasho lao lote.
Kwa hiyo ni timu ya kupigiwa makofi, ni timu ya mfano, na leo ameonyesha hapa namna ya kushinda timu kubwa, wameshinda dhidi ya Azam FC, timu kubwa, wamejitahidi na wamecheza vizuri.
Kwa hiyo mimi nadhani ni wachezaji kujituma na kutiana hamasa ndo kunafanya timu inafanya vizuri mpaka wamekuwa pamoja, wamepeana ushirikiano, wameweza kuvuna alama tatu.
Nataka niwaambie hivi, kuna Sambade Fred Michael Koblin, super striker, ni basi tu ni kwa sababu anacheza kwenye ya mipango sugu, lakini
Man of the match kwa kweli leo ni nani?
Man of the match ni Fabrice Luamba Ngoma,
ni bonge la striker, amecheza vizuri na amewablock wala leo kwa
Fabrice, kwa nini?
midfield teacher.
namkataa.
Kwa nini?
Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania leo kwa mara ya kwanza Simba Sports Club, mimi kama shabiki wa Yanga nawapongeza, mmecheza vizuri.
Kwa sababu toka mechi inaanza unaona ni mtu ambaye kwanza kabisa hata wachezaji wenzake unaona wanapokuwa labda wanakosa, kuna nafasi wamezikosa karibia mbili kipindi cha kwanza, lakini alikuwa wakikosa nafasi unaona anawapanga wachezaji, anatimiza majukumu yake, anashirikiana na viungo wenzake wakabaji kina Mzamiru, Kanute, kwamba tusitoke kwenye reli, yani tulichoplani kutoka kwa mwalimu basi tukifanye vile vile, hii kupoteza nafasi tutoke kwenye reli.
Mimi kama shabiki wa Yanga nawapongeza Simba Sports Club, hususan Juma Mgunda, kocha ambaye alidharaulika, leo amekuja kuwaonyesha Watanzania ni namna gani anaweza kufanya kazi. Ndugu zangu, hawa makocha wazawa waaminiwe, hawa makocha wazawa waaminiwe. Leo Joseph Mgunda, Sambade Juma Mgunda amewaonyesha namna ya kushinda mechi, amewaonyesha namna ya kushinda makombe. Na mimi nasema hivi, Juma Mgunda angekuwa ameanza tangu mwanzoni, leo Simba inawezekana
Kwa hiyo mi kwangu ameonyesha performance nzuri sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo Simba mnaiona nafasi ya pili kwenu kumaliza kwenye ligi?
angekuwa bingwa. Narudia tena, Juma Mgunda angekuwa ameaminiwa tangu mwanzoni, leo Simba angekuwa
Ni mapema sana kusema hilo, ila inshallah.
Kwa
ni bingwa
Mimi
nini mwana Simba hujiamini kwenye hilo?
Tanzania bara Watanzania.
sio kwamba sijiamini, huu ni mpira, hapa tunazungumzia football, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unabadilika kila siku.
Ndio maana nimekwambia hivi, sisi Watanzania wanasema hivi, wanasema hivi, nabii hakubaliki kwao, si ndivyo?
Nadhani hata leo wakati tunakuja hakuna aliyejua Simba atafungwa au Azam atafungwa.
Wanasema jiwe lililokataliwa na watu leo ndio limegeuka kuwa jiwe kuu. Juma Mgunda alikataliwa na baadhi ya wanasimba, lakini kuna viongozi wamemwamini, wamempa nafasi, na leo amewaonyesha Watanzania kwamba Juma Mgunda ana uwezo.
Kwa hiyo ni kila mtu kuchanga karata zake kuona atafanyaje na anaweza kunani. Kwa hiyo inshallah tukipata nafasi ya pili itakuwa vizuri sana.
Hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo imemfunga Azam goli 3.
Sasa unawaambiaje wana Simba wenzako ambao wamekata tamaa na Simba na leo tumeona kwa uchache sana amekuja uwanjani tofauti na siku zote vile ambavyo tumezoea?
Narudia tena, hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo imefanikiwa kumfunga Azam goli 3. Ni Simba Sports peke yake na wamefunga goli 3.
Mimi nadhani kwa ufupi, unajua nadhani mimi ninachoweza kuambia wana Simba ni kushirikiana
Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Juma Mgunda umefanya kazi nzuri, umeonyesha uwezo mzuri. Mimi kama bingwa mara 26 mara 30 sasa hizi na kupongeza Simba Sports Club, tunaenda kuwakilisha sisi wenyewe kimataifa.
na yani kupeana ushirikiano kwa kila hatua, kwa sababu mchezaji anapoona jukwani shabiki hujaja, shabiki unavyozidi kupungua siku hadi siku, hata na yeye ile hamasa inapungua uwanjani.
Azam FC msimu uliopita Simba Sports Club na Yanga Kwa hiyo nataka niwaambie Mpira kimataifa tunataka kuweka jamani, guys, hizi nafasi 4, timu 4 tunazotaka kuwakilisha kimataifa, tunahitaji watu sahihi.
Kwa hiyo mimi nadhani ni wasii mashabiki wenzangu wa Simba wazidi kuipa ushirikiano timu yao, kwa sababu hata kama timu imefanya vizuri hapo nyuma, huwezi ukashindwa kuja kuipa support timu yako.
Leo kama Azam imeshindwa kumfunga Simba, hatuwezi sahihi. Kuna wachezaji wa first 11 kikosi cha Simba leo hawakuwepo, tumeshindwa kumfunga ule kimataifa, tunaweza kwenda kumpiga TP Mazembe, tunaweza kumpiga Wydad.
Kwa hiyo mimi nawasihi tu waendelee kuipa ushirikiano timu yao na inshallah tutafika mbali.
Asante sana. Mambo vipi mzee?
Simba amemshinda Wydad
Safi, vipi hali?
Shwari kabisa.
hapa hapa
Fresh kabisa.
Jina ni nani?
Naitwa Batman wa Simba.
Batman wa Simba. Hope leo umeenjoy sana timu yako kupata pointi 3 na ushindi wa magoli 3.
Yaani nimeenjoy sana, boli limetembea. Kwa matokeo ya leo nimefurahi sana. Mimi ninavyoona, yani hadi sasa hivi matokeo ya leo mimi nimekaa Simba bora kabisa Mgunda. Kutokana na Mgunda anashabadilisha timu, timu sasa hivi inacheza vizuri na inatupa matokeo mazuri na tunapata raha.
Sasa kwa hakuna haja tena ya kupata kocha mwingine wa kigeni au kocha mwingine.
Yaani pale haina haja kutafuta kocha zaidi ya kutafuta wachezaji tu anawataka yeye Mgunda ili aende nao kwenye kikosi.
Sasa nini ambacho unaona kwa Simba kimebadilika?
Yaani morali, wachezaji wana morali, wachezaji wanajituma,
Sogea hivi.
wachezaji wana morali, wachezaji wanajituma, wachezaji wanacheza kwa moyo mmoja.
Sasa twende.
Yaani unafurahi sana kutokana na sasa hivi Simba sasa hivi inajituma, kila idara sasa hivi tunacheza. Hatuoni mchezaji nani anategea. Tofauti kuna makosa madogo madogo tu ya wachezaji, ndio tunahitaji tu wachezaji wa kuongezea pale.
Sasa kwa upande wa Azam FC leo mchezaji gani ambaye alikuwa kwako wewe unaona huu mchezaji ni tishio zaidi kwa upande wenu Simba mlikuwa mnaona?
Nilikuwa na mhofia Faisal.
Sasa
Faisal mchezaji ni mzuri, mchezaji mwenye yani ana ubora mzuri kutokana Amecheza michuano mingi sana mikubwa.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.